Ni kiongozi ambaye katika dunia ya leo wanazaliwa mara chache watu kama Freeman. Moja ya hazina kubwa sana katika taifa letu la Tanzania ambalo Mungu alitupa ni huyu mtu anaitwa Freeman Mbowe. Kumpata mtu kama Freeman Mbowe sio kitu rahisi. Na sisi wengine tulivyokuwa tunasema kwamba Mbowe ni bora, watu walikuwa wanafikiri labda pengine tumechagua kuwa wapambe. Lakini kwa hichi ambacho kimetokea cha huu uchaguzi, mwenyekiti ambaye alikuwa anaweza akaamua kuharibu uchaguzi, lakini ameruhusu free and fair election, uwazi wa hali ya juu, dunia imeona na nchi imeona. Kama Freeman angekuwa muoga, tafsiri yake Freeman angeweza kuachia huu mchakato kwamba aache, lakini heshima yake isingejengwa. Binafsi mimi, japokuwa kuna watu walikuwa wanamshinikiza kwamba lazima aachie, kitendo cha Freeman kubaki kwenye boksi, ameifundisha dunia demokrasia na amekiheshimisha chama chetu kwamba chama hichi ni chama cha wawazi na ni chama ambacho ni cha demokrasia ya hali ya juu. Na hapa ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi nafikiri wataendelea kufahamu kwamba uwanja wa demokrasia tunaocheza sisi, wao hawawezi kuucheza. Mimi binafsi kwa sababu nilikuwa namfahamu Freeman, mimi ni kiongozi, najua kumsoma kiongozi, ndio maana nilijitoa kimasomaso, sikuogopa, nilisema kwamba nitaenda kumshawishi Freeman agombee. Watu walikuwa wanafikiri ni uchawa. Na niwaambie tu ndugu zangu, katika maisha ya kidemokrasia tujifunze kuheshimu mawazo ya mtu. Mtu akisema naamini katika hili usimpige mawe, hiyo ndio demokrasia. Kwa hiyo nilifanya hivyo na ni mmoja wa watu ambao walijitoa kwa Freeman bure, kwa sababu nilikuwa nampenda, ni kiongozi wangu na amekuwa ananifundisha kila siku maana kwa kiongozi. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nilikuwa naamini kwamba nguvu ya Freeman bado inahitajika katika chama chetu, hasa katika position ya mwenyekiti na Lissu awe makamu mwenyekiti. Lakini leo imetokea wenzetu wamefanikiwa. Timu ya Lissu naipongeza, wamefanikiwa kupressurize umma na umma umemkubali Lissu, ameonekana kismati, ndio maana pressure zile zimewafanya hata wajumbe wafanye maamuzi haya ambayo tumeyaona leo.
Mwisho wa siku viongozi wote waliokuwa wanasimama pale, kuanzia mwenyekiti anayemaliza muda wake mwenyewe Freeman Mbowe, Tundu Lissu na hata katibu mkuu anayemaliza muda wake John Mnyika, wote walikuwa wanakubaliana kwamba mmekanyagana vya kutosha na ulikuwa mnataniana na mwenzako hapa, maana kuanzia huko chini kuna machozi makubwa sana. Unamuona Lissu akienda kumaliza vidonda hivyo ambavyo nini, ili mwisho wa siku msonge mkiwa mmoja.
Kuhusu kukanyagana ni kweli tumekanyagana sana. Kuhusu kwamba namuoneje Mheshimiwa Lissu kwamba ataenda kutuunganisha pamoja, hilo sasa tusubiri. Lakini tunamuombea heri kwamba akawe ni mwenyekiti mpatanishi na muunganishi kama alivyokuwa Freeman. Kwenye hii siasa kuna mambo mengi kwenye kampeni. Kwa mfano sisi ambao tulikuwa ni Team Mbowe, tuliushuti ule upande wa pili, tulitoa maneno mengi, lakini wanachama wa Chadema. Na tupo kwenye hii Chadema, ni chama ambacho tunakiendesha kwa nguvu zetu, mali, hali na hali zetu, tunajitoa kiuchumi na kwa kila aina hata muda kukijenga hichi chama. Kwa kazi ya mwenyekiti ambaye anaingia lazima akubali kuponya majeraha, asiwe na upande tena. Yeye kwa sasa hivi hana timu. Yaani astahili hata kuipongeza kwamba nina timu yangu hii hapa. No, sasa hivi hana timu. Timu ni moja tu ya nini? Ya Chadema. Awakusanye wote, wenye viti wote waliokuwa na mpinga, wasiokuwa na mpinga, wote ni wake. Yeye ndo baba. Awakusanye kama vifaranga. Na hichi ndo kitu ambacho Freeman alikuwa akifanya siku zote. Ili Chadema iwe mmoja, agange majeraha. Mwenyekiti kwa sasa anapaswa hata kuwaambia wale wapambe wake, wale machawa wake kwamba njia ni moja. Waliokuwa wanatupinga ni kwa sababu ya democracy. Kwa akirudisha chama kimoja, tuliokuwa tunampinga ilikuwa ni kwa sababu tunaipigania Chadema moja. Sisi Chadema ni yetu, hatutaondoka, hatutahama chama. Na mimi kama mwenyekiti wa mkoa, Mheshimiwa Lissu ndampa ushirikiano kama mwenyekiti wangu wa chama taifa. Na ndajivunia, ndajipiga kifua mbele. Hatutaacha kumshauri, hatutaacha kumpa ushirikiano kwa sababu lengo la Chadema ni kukiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Hakuna lengo la kuumizana sisi kwa sisi.
Mwisho wa siku mnakwenda kufanya maamuzi ya katibu mkuu. Mnadhani anahitajika mtu wa aina gani hasa ambaye pengine anaweza kavaa viatu vya John Mnyika, ama unaona bado kuna room ya John Mnyika kuendelea na kiti hicho?
Kwa mimi kwa hilo swali kiukweli sioni mtu wa kuvaa viatu vya John Mnyika, lakini nategemea busara za mwenyekiti. Ni mtu mwenye maarifa, ni mtu mwenye uwezo wa kufikiri, amekaa kwenye hichi chama kwa zaidi ya miaka 20 na kitu, kwa hiyo anajua. Lakini mimi kwa sasa hivi naona bado position ya Mnyika hakuna mtu wa kuvaa kiatu chake.
Kwa hiyo kama ungekutana na Lissu hapa akakwambia ni shauri, ungemwambia?
Ningemshauri amwache John Mnyika ili kukifanya ili chama hichi kiendelee kuwa na nguvu. Ili Chadema inamhitaji Mnyika sana na hata secretariat, kwa sababu ushahidi ni kwamba Mnyika pamoja na kufanya kazi na Mbowe na kuaminiwa na Mbowe, Amemsaidia mwenyekiti Mbowe kuruhusu uchaguzi wa kidemokrasia, ameonyesha kutokuwa na upande. Bado Mnyika ni mtu muwazi sana. Kwa hiyo kama leo hii kuna mtu anajidanganya tu kwamba Mnyika hahitajiki kuwa katibu mkuu, itakuwa ni kujidanganya. Kwa hiyo hatumuingilii mwenyekiti, lakini kama ataniomba ushauri au itatokea na mshauri, Mnyika bado anahitajika sana kwenye hichi chama bro.
Kila la heri.
Asante sana.
Hiyo ndo.